Mombasa Beach Hotel. It is here where Boss TV fans and other Kenyans got a chance to meet and greet the Boss TV presenters as they ushered in the 2022 year in style. From as far as Kisumu and Nairobi counties, Kenyans flocked to get a close view of the fireworks with a cool breeze from the ocean, and their joy was evident on their faces getting to see the 2022 year.
Naitwa JK. Yes. Kutoka Nairobi. Mombasa najua huko kuna baridi, kuna joto, alafu kuna watu wengi wanasherehekea na pia kuona bahari.
Ukiwa na amani na nguvu za mwili unashukuru Mungu. Nimefurahia tena kwenda kwa baharini, nimeogelea kwa bahari, kitu ambayo sijawahi fanya na nimefurahia sana.
Kwa majina naitwa Toma Buto kutoka Kisumu Dala.
Niliamua kwamba niweze kujivinjari Mombasa, Mombasa raha yani, ili niweze kuja mara moja hivi hata mimi niweze kujivinjari nikivuka mwaka.
Though the merrymakers of today didn't shy away from dancing to the tunes, sharing drinks and taking selfies, they did too share the experience of 2021 and their desired hope for the 2022 year.
I thank God for the year, for the previous year, and I thank God for this year, and I hope for the best. Looking forward for so many things, but yote kwa Mungu pia. Yeah.
Sababu kufika kumaliza mwaka huo na kuvuka huu mwingine ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na tunashukuru kwa kabisa. Unajua tunaomba kesho yetu iwe nzuri kuliko leo. Kwa hivyo mwaka ulienda, tunatarajia huu mwaka ambao tumeubisha utakuwa mzuri zaidi hata yale mengine yote nimeishi ulimwengu huu.
2022 ni mwaka wetu, mwaka wa kushine, eh? Mwaka huu we deliver. This is the year to deliver, eh? This time ni kitu watu wanafaa kuacha ni drugs, unaona? Drugs. Tunaacha mihadarati, watu wasome. Form 3, form 3, form 4, wanafaa kuwa wamesoma sahi, eh. This is their day, their year, eh?
Mambo ya corona yalileta shida shida, lakini tuna matumaini kuwa mwaka ujao mambo yatakuwa mazuri zaidi, na pia tuombeane, mambo ya kampeni yataanza, mambo tu yawe sawa inshallah.
Wamtumanie Bwana, ukimtumania Bwana mambo yote yanakuwa rahisi.
Mombasa Beach Hotel was also showered with praises for its hospitality, for hosting and gracing the event and being the best place to usher in the new year.
Mombasa Beach, I like it because of the fireworks. Last year I was here, it was good. It was actually the best of all the hotels. Yeah, and I love it here.
Huku juu kuna vibe, kuna sherehe, kuna watu wengi.
Mimi niko hapa Mombasa Beach, naipenda sana. Actually, I have some sentimental attachment to this place because I was once working here, now I've come back as a guest. And to me, that is a good thing.
Shadrack Ogega, Boss TV News.